Korea Kaskazini yafanyia jaribio kombora la kuongozwa. Korea Kaskazini imesema imefanya jaribio lake la kwanza kurusha aina mpya ya kombora la kimkakati linaloongozwa. Shirika la habari la Korea Central linaloendeshwa na serikali ya nchi hiyo limetangaza leo Alhamis kwamba nchi hiyo imefanya jaribio kombora linalofanyiwa uendeshwaji la Pulhwasal 331. Pulhwasal 331 ni kombora jipya la Korea lililofanyiwa majaribio ambalo Pulhwasal inamaanisha mshale wa moto kwa Kikorea. Jeshi la Korea Kusini lilisema mapema kwamba Korea Kaskazini ilirusha makombora kadhaa yanayoongozwa kuelekea bahari ya Njano magharibi mwa rasi ya Korea jana Jumatano asubuhi. Tangazo la Korea Kaskazini linaaminika kurejelea urushaji huo uliodaiwa kufanywa uliolalamikiwa na Korea Kusini. Si mara ya kwanza Korea Kaskazini imekuwa ikifanya majaribio mara kwa mara, lakini mara nyingi imekuwa ikifanyia majaribio makombora aina ya Hwasal tangu mwaka jana. Makombora hayo yanalenga kubeba vichwa vya kimkakati vya nyuklia na inaaminika kuwa yana uwezo wa kuruka juu kiasi kwa vipindi virefu. Inaeleweka wazi kwamba makombora yanayoongozwa ya Korea Kaskazini huenda yakawa yanaandaliwa kutumiwa kuzishambulia kambi za jeshi la Marekani na maeneo mengine lengwa nchini Japani na Korea Kusini. Ndani ya siku chache zilizopita, Korea Kaskazini ilirusha satelaiti yake angani ikidai kwamba satelaiti hiyo imeiweka kiganjani Marekani, imeiweka kiganjani USA, imeiweka kiganjani Pentagon, imeiweka kiganjani White House na inafuatilia mienendo za kila kinachoendelea nchini Marekani. Na pia Korea Kaskazini imeruhusu vikosi vyake vya nyuklia kuwa tayari. Imeruhusu wanajeshi wake wa ardhini, imeruhusu wanajeshi wake wa angani, imeruhusu wanajeshi wake wa kurusha silaha za kimkakati za nyuklia kuwa tayari muda wowote kukabiliana na uchokozi unaofanywa na Marekani ikishirikiana na Korea Kusini na Korea Kusini na Japani. Rais wa nchi hiyo Bwana Kim amesema kwamba yuko tayari muda wowote kuanzia sasa hivi, yuko tayari muda wowote kuzishambulia nchi hizo tatu kwa wakati mmoja, na amesema kwamba ifahamike kwamba akichokozwa kwa aina yeyote ile, yeye jibu lake lina aina moja tu siku zote. Yeye atajibu uchokozi wa aina yeyote ile kwa kurusha silaha za nyuklia. Basi. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tukutane baadaye.